Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Niseme kwamba mosi, NCCR kimsingi spirit yake, roho yake ilianzishwa katika mkutano huu. Kwa ilianzishwa kama kamati ya kudai katiba mpya kwa ajili ya mageuzi ya nchi kuelekea kwenye mfumo wa vyama vingi. Na kwa sababu ya lile jina NCCR, waasisi wa NCCR ili kumaintain lile jina NCCR, chama kilipoanzishwa naamini kilicheza cheza na fikra na maneno kwa arrive kwenye NCCR na kuja na jina la National Construction Convention for Construction and Reform, NCCR Mageuzi. Kwa ndio msingi wa NCCR. Sasa rai yangu kwenu na ombi langu sana kwenu ni NCCR Mageuzi kuendeleza kwa nguvu kubwa sana ile spirit ya kuasisiwa kwa NCCR. Mosi, tupate katiba mpya katika taifa letu. Tukiipata itatengeneza mifumo ya kujenga mifumo ya utu, mifumo ya haki, mifumo ya demokrasia, itajenga taasisi imara, itajenga misingi bora zaidi ya kiuongozi, ili yote mnayoyatazamia na yote tunayotazamia yaweze kufikiwa. Hilo la kwanza. La pili ni kushiriki kwa nguvu kweli kwenye mageuzi. Naona kama ameshanionyeshia ishara, kwa hiyo nihitimishie tu hapa. Kushiriki sana kwenye mageuzi. Unapozungumzia National naacha neno convention, National Construction and Reform, Construction and Reform ni ujenzi na mageuzi mapya kabisa katika taifa letu. Mageuzi ya namna hii kwa kweli ni kazi ngumu, lakini rai yangu nimekuja kuambia endeleeni kwa nguvu kubwa sana, mkiishi kwa vitendo misingi ambayo mmezindua siku leo ya utu, ili kuhakikisha mwisho wa siku itupatie haki, itupatie demokrasia, itupatie uhuru, itupatie maendeleo endelevu. Na yanapokuja masuala magumu katika taifa, kama ambavyo wakati mnaasisi mageuzi mlisema tunakutana leo, tunasema Freeman, tunasema wakati huo Maalim Seif aachiwe, alikuwa Zanzibar kizuizini. Mnaweza mkasimama kabisa mkasema kwa kweli kwa utu tunataka Freeman Mbowe aachiwe, ili tukikutana tena kwenye siku nyingine tunaye. Mseme bila kupepesa maneno kwamba tunahitaji bado katiba mpya, tunahitaji kuulinda na kuenzi mfumo wa vyama vingi, nchi yetu ikiwa kwenye miaka 60 ya uhuru, lakini ni miaka 30 toka mkutano huu ufanyike, bado hatujaifika safari. Mlishiriki hii safari, mlikuwa mstari wa mbele kuanzia hii mwaka 91. Shirikini kwa nguvu kubwa, kwa kiwango kikubwa sana. La mwisho, sitaki kuzungumzia matukio, lakini kuna swala ambalo niliseme kuhusiana na tukio la jana. Sasa kuna mchangiaji mmoja wakati anazungumza amezungumzia hukumu dhidi ya Sabaya. Kwa hiyo sitaingia kiundani sana, lakini niseme tu hukumu ile ni kielelezo tu kwamba walio kwenye nafasi za kiuongozi wasidhani kwamba wanaweza kukwepa hukumu wakati wote. Kwa tukio la Sabaya na mabaya yake na mambo na hatua mbaya zilizochukuliwa dhidi yake iwe fundisho kwa wengine. Lakini tukio hili lisirudishe nyuma kila mmoja. Lisichukuliwe kwamba sasa taifa letu ndio limefika katika ulimwengu wa haki. Ulimwengu wa haki na utu, iwe ni utu wa mazingira, utu wa kidijitali, utu wa wanawake, utu wa vijana, utu wa kila kundi katika jamii. Kwa nchi tuliyokubali demokrasia, utapatikana tukiwa na mifumo, mahakama huru, Mifumo, bunge huru, mifumo, taasisi huru, ili tusiwe na sheria mbaya, na hata kiongozi anapotenda matendo kama yale tusisubiri mpaka watu waumizwe kwa muda mrefu ndio uwajibikaji uwezekane.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.